Mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba Queen kutoa ubingwa wa ngao ya jamii kwa mara ya kwanza baada ya kuanzishwa kwa mashindano ya ngao ya jamii ambayo yanajumuisha timu nne pekee kutoka Tanzania, JEMEDARI Said bin Kazumari Mtipa anasema Simba Queen walistahili ubingwa, tuzo ya kipa bora na mchezaji bora wamependelewa tu. TFF imekuwa na upendeleo zaidi. Nimeangalia mechi za ngao ya jamii kwa upande wa wanawake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimeona mechi zote nne, mbili za nusu fainali na zile za kusaka mshindi wa tatu na fainali. Kwangu mimi kwenye tuzo nadhani watendaji kama hawakujielekeza ama hawakujieleza vizuri sawasawa, ama labda watu wa ufundi hawakuomba ushauri kwa watu wengine. Kipa Young Africa mechi mbili kwa dakika, amecheza mechi mbili kwa dakika 180 bila kuruhusu bao, lakini amefunga penati mbili kwenye mechi mbili alizocheza. Alikuwa na uwezo mzuri sana kiwanjani kuliko hata Najat Abbas wa JKT na kipa wa Simba Queen. Kwangu kipa wa Young Africa alistahili, kwa maana ya Yanga Princess alistahili kupata tuzo ya kipa bora kuliko kipa Simba Queen. Stumai Abdalla ambaye jana alishinda tuzo mbili ya ufungaji bora, lakini pia akiwa na mabao mawili na pia mchezaji bora wa mechi ya fainali. Kwangu mimi Stumai Abdalla alistahili kushinda mchezaji wa mashindano kuliko Vivian Corazon wa Simba Queen. Simba Queen wao walistahili kombe la ubingwa tu kama ambavyo wamepata, na pengine kocha bora hata kama ingekuwepo. Ukiachana na ubingwa, tuzo ya wachezaji sio kitu cha kwanza, ni individual performance ya player. Corazon hakuwa bora kulingana na Stumai Abdalla hata siku moja kwenye haya mashindano ya ngao ya jamii. Tuzo zote ambazo amepewa wachezaji wa Simba ya mchezaji bora wa mashindano, lakini pia kipa bora wa mashindano wamependelewa. Kipa Young Africa alistahili kupewa kipa bora wa mashindano na Stumai Abdalla mchezaji wa JKT Queens alistahili kupewa tuzo ya mchezaji bora wa mashindano hayo, kwa maoni ya JEMEDARI Saidi bin Kazumari Mtipa, akidai waandaaji wa haya mashindano hawakutaka kuchukua maoni na ushauri kutoka kwa watu tofauti tofauti, kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikuwa wakifuatilia mashindano hayo hadi yalipotamatika. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Ni kweli Simba kwenye tuzo wamependelewa licha ya ubingwa walistahili?